Naam, kando na hayo ni kuwa tume ya usimamizi wa eneo la Ziwa imeyahimiza mataifa ya Afrika Mashariki kuongoza juhudi za kujenga uwezo wa jamii za eneo hilo kustahimili athari za mafuriko. Katibu mkuu wa tume hiyo Dr. Masinde Bwire alisema jamii za maeneo ya mashambani zingali katika hatari ya kuathirika pakubwa na mabadiliko ya hali ya hewa iwapo hatua za kuwakinga hazitachukuliwa. Haya yamejiri huku serikali ikiendelea kusambaza chakula cha msaada kwa walioathiriwa na mafuriko eneo la Nyando.
Juhudi za pamoja kutoka kwa mataifa ya Afrika Mashariki katika kujenga ustahimilivu miongoni mwa jamii zinazoishi vijijini huenda zikatekeleza jukumu muhimu katika kukuza uwezo wa jamii hizo za eneo la ziwa katika kukabiliana kikamilifu na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
So there are different programs which are being undertaken for the entire region. So the Commission is handling that, and we hope that the partner states can also add their efforts in each of their jurisdictions.
Katibu mkuu wa tume hiyo ya usimamizi wa eneo la ziwa Dr. Masinde Bwire alisema mafuriko yanayoendelea kote nchini yamesisitiza haja ya mataifa haya kutekeleza miradi ambayo itawezesha jamii hizo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We as a commission, as a secretariat, we are committed to implement those directives and coordinate our partner states to attain their common goals.
Dr. Bwire aliongea alipomkaribisha naibu waziri mkuu wa kwanza wa Uganda Rebecca Kadaga kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na tume hiyo. Haya yanajiri huku serikali ikisambaza vyakula na bidhaa nyingine muhimu kwa walioachwa bila makazi kutokana na mafuriko.
1,500 pieces.
Katika kaunti ya Kisumu, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo alisambaza msaada wa mahindi, maharagwe na bidhaa nyingine msingi katika sehemu za Nyakach na Ombaka ambako zaidi ya familia 400 zimeachwa bila makazi.
The national government has made available a total of 360 bags of beans, 200 bags of rice, and 20 bags of assorted food items to the people of Nyakach in the interim measure.
Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.